Selous TV, tupo pamoja.
Naitwa Coach Matata. Tathmini yangu kwenye mchezo wa leo ilikuwa ni mchezo hasa ni vuta ni kuvute, na timu zote mbili zionyesha ile match fitness. Sasa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwahi kupata goli la mapema dakika ya pili ambao limewapa zaidi wachezaji wangu confidence ya kutosha, na hata kipindi cha pili tulivyogeuza tumesahihisha na tukafanya substitution ambayo imetuletea matunda mazuri na kuweza kupata goli la pili. Lakini normally kwa mchezo timu zote zimecheza vizuri sana, niwapongeze hata Trans kwa kuonyesha determination ya mchezo.
Unafikiri timu yako ilikuwa bora eneo gani hii leo mpaka kuwazidi Transit?
Kwenye defense tulikuwa wazuri, midfield tulikuwa wazuri na attacking tulikuwa wazuri. Hizo safu zote tatu zilikuwa nzuri. Hata channel za pembeni, wings, channel ya kushoto, channel ya kulia, zote zimefanya kazi vizuri.
Magoli mawili hii leo kwenye mchezo mwingine. Unafikiri nini siri ya matokeo haya?
Matokeo haya ni ile ari kusikiliza maelekezo ya mwalimu, anataka nini maeneo fulani ndani ya uwanja na maeneo fulani ndani ya uwanja hataki nini. Hilo ndio kubwa. Kwa hiyo wanacheza chini ya maelekezo. Zaidi hapo unaweza ukajikuta unapoteza. Kwa hiyo maelekezo hasa ndio vijana wamezingatia zaidi.
Baada ya mchezo huu mnakwenda kucheza mchezo gani na mnautazamaje mchezo huu?
Ya, kama sikosei, madam ratiba zinaingiliana na kuna Azam Sports Federation Cup. Na kwenda kukutana na Pan African kama sijakosea. Ya, nategemea nao kufanya determination, najua tutakuwa ugenini. Lakini ari ya vijana iko pale pale, spirit iko pale pale. Tunategemea nao kule kule tunaweza tukaenda kuvuna pointi tatu kabla hatujacheza hiyo tarehe 12 kombe la Azam Sports Federation na Cosmopolitan.
FA inaonekana kama ni mlango mwingine wa timu kufikia nafasi kubwa zaidi. Mnatazamaje mashindano haya?
Hupaswi kuyadharau hata siku moja, kwa sababu unaweza ukakosa nafasi hii ya huku kupata kuingia ligi kuu, ukapata ile nafasi na ukajet off kwenda nchi za wenzetu kwenda kucheza mpira. Kwa hiyo yote hayo tunatizama kwa upana wa hali ya juu sana. Hatuhitaji kupoteza hata hayo mashindano ya Azam, hatuhitaji kupoteza hata mchezo mmoja. Kwa hiyo tunakwenda kufanya jitihada kubwa sana katika hiki kipindi ambacho kuanzia kesho tunaweza kuwa na light training hapa and then tutasafiri kuelekea Dar es Salaam, na huko ndio tunaenda kuangalia hali ya hewa inakwendaje. Tuta train according na weather itakavyoturuhusu.
Kwa mashabiki wa Mbeya Kwanza, neno lako unawaambia nini hivi sasa?
Awali tulikuwa wamevunjika vunjika nguvu, lakini watupe hata maoni yao, watupe maoni yao kupitia simu, watupe kupitia kutaka kutuona, tunayapokea. Lakini vile vile waje uwanjani. Unajua unaposhangiliwa unapata nguvu na tunapata morale kuliko kuzomewa. Unapozomewa unavunjika nguvu. Kwa tunahitaji watu shangilie sana na waje kwa wingi, hasa timu yao ya Mbeya Kwanza inapocheza uwanja wa Majimaji, waje kwa wingi. Yeah.
Mimi naitwa Hassan Huda, kama game analysis au msemaji wa timu. Kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kumaliza mchezo huu salama. Mbali na matokeo ni moja ya mchezo. Sababu kawaida ya mchezo kuna draw, kushinda ama kufungwa. Sisi leo tumeambulia kufungwa. Tatizo limeonekana, kocha kaliona, tukwenda kulifanyia kazi kwa ajili ya mchezo ujao.
Unafikiri kitu gani hakikuwa sawa kwenye mchezo leo?
Kitu ambacho hakikuwa sawa ni moja kwa moja hali ya hewa imewasumbua sana wachezaji wangu. Hali ya hewa wameshindwa kuimudu. Muonekana mwanzoni walikuwa kama wazito, baadaye wameanza kuizoea wakaimudu kidogo, lakini pia bahati ilikuwa kwao. Tumejibu kufika sana golini kwao, wamepiga, wameshuti, lakini haikuwa bahati kwetu.
Matokeo haya yamekwisha. Mnaenda mchezo ujao mnacheza na nani na utazamaje mchezo huo?
Mchezo unaofuata sasa hivi tunaelekea kwenye kucheza FA, kwenda kucheza FA Geita. Geita Gold. Kwa hiyo mimi naamini mechi hii imetufunza kwenda kucheza mchezo ujao. Kwa hiyo makosa tuliyofanya hapa tutakwenda kuyarekebisha na kwenda kupambana katika mchezo ujao.
Na kwenye FA malengo yao ni nini hasa?
Malengo ni makubwa kwa sababu yale ni mashindano makubwa na yanaweza kukufikisha katika hatua fulani ambayo ukaonekana kweli timu yako pia ikajulikana. Kwa hiyo tuna uhakika na tunaenda, malengo yetu ni kushinda na kufika level za juu kabisa.